Rahmani Rahim. Mbona itoke sauti? Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Neno la mwisho liposema twaomba, hili si la kuombwa, hili ni la wajibu. Hili ni la wajibu kabla ya kuombwa. Na watu huzuriwa na ziara ina sababu nyingi. Wakati wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na watoto sikilizeni vizuri, na talabatul ilmi sikilizeni vizuri. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipotumilizwa Maka, watu kabla ya Uislamu walikuwa wana dasturi ya kuzuru makaburi, na hata leo hata wasiokuwa Waislamu huzuru, lakini ziara zao na zetu ni tofauti. Hata chakula sisi hula na wao hula, lakini utaona chakula chetu na chao ni tofauti. Sisi hatuli la halali, hatuli haramu, nyama zetu, maji yetu. Sasa na Waislamu wakawa nao wataka kuzuru, Mtume kawakataza, akamwambia hamna ruhusa kuzuru nyinyi, sababu wale walikuwa wakizuru ziara hazifanani na zetu, na sisi tukizuru watu watatuona twawaiga wao, au twazuru kama ziara zao. Wao walikia wakizizuru kaburi, wakiziombea, wakizilalia, wakizililia, wakizizunguka, wakizichinjia, wakiziabudu, wakizisujudia. Mambo yale hakuna katika Uislamu. Sasa Mtume akatuona sisi, yani maswahaba zake, wasije hawa nao wakaonekana ni kama wale, kama nyinyi msizuruni, kwa namna ruhu msizuruni. Akawakataza tusifanane na mushirikina. Aliendelea Mtume salama akawafundisha watu wake, maswahaba zake, akajaza imani katika nyoyo zao mpaka akawaona sasa mmefahamu ziara ni kitu gani. Sikilizeni vizuri haya na mtulie. Akawaambia neno lake maarufu, kuntu nahaitukum an ziyarati alquburi fazuruha, nilikuwa nimewakataza kuzuru makaburi, sasa zuruni, nendeni mkazuru. Maana alikuwa amekwisha kuwarakibisha, amewafundisha nini ziara kulingana upande wa Waislamu. Kwa wengine namna wanavyofanya ni shauri yao. Sasa toka alipowaambia musizuru, kisha akawaambia zuruni, ilikuwa kuna nini na nini? Alipowakataza tushafahamu, wasije wakafanana na wale mushirikina. Ilipoondoka ile, akawaambia sasa muzuru. Sasa ilipoondoka aliondosha nini Mtume? Alifundisha nini Mtume? Pale pale alisema sasa zuruni, sababu ziara inakumbusha akhira. Sote tulihudhuria atakatuelewe, jambo la kwanza ukienda kuzuru ni kukumbuka akhira. Yule namna alivyokuwa, akiwa alikuwa ni mfalme, ni tajiri, ni mwanachuoni, ni ndugu yako, ni mzee wako, ni nini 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 lolote, uko mchangani na wewe utaingia mchangani, ukumbuka akhira. La kwanza liwe ni hilo, fa innaha tudhakirukum al-akhirah, ziara inawakumbusha akhira. La kwanza hilo. La pili, tukija kuzuru twamuombea na Mungu yule tulikuja kumzuru. Ya Rabbi, huyu alikuwa ni mja wako, mrahamu, mfutie dhambi zake, mjalie kabri yake iwe ni kiwanja katika viwanja vya peponi.
Na sisi tulikuja kuzuru pia, na sisi katika dua tuingie na ziara. Innahu baitul alqabru baitul muslim, kaburi ni nyumba ya Muislamu. Hata hao wasiona ziara wanajua kwamba kaburi ni nyumba ya Muislamu. Fala yudasu, haikanyagwi hii haikanyagwi. Wala yudhau alayhi shay'un minan najasati, wala tusiweke kitu cha najisi. Mtu atauliza, kwa sisi tuweke kitu cha najisi? Kuku waliweza wakapanda wakanya hapa, haifai, itakuwa tumesababisha sisi. Eneo hili likiwa halitumiki ni uzuri lifungwe, hata mbuzi wasipite, kuku wasipite wakati ya uchafu hapa, na hii takataka zisafishe. Sayyidatina Fatuma alikuwa kila siku ya Ijumaa Madina achenda akimzuru ammi yake Sayyidina Hamza bin Abdul Muttalib, na kila achenda likisafisha kaburi, kifagia maji ikiwa yamewekeka jongo kiatengeza. Na Mtume akatuambia, la in jalasa ahadukum, mmoja wenu akawatakaa ala jamratin, katika mkaa wa moto, moto ule mkaa fatuhriqahu, lika la moto litamuunguza ngozi zake na nguo zake, ni bora kuliko kuwatakaa juu ya kaburi ya Muislamu. Haifai kutegemewa hii, haifai kukanyagwa hii, ni lazima iwekewe ihtiram. Sasa tukiweza kulifanya hilo pia ni moyo. Tizama kuku wale tuchondoka, weza wakaja wakapanda hapa wakati wa uchafu, yatakahifadhiwe hii kitu. Na wakati tukihifadhiwa, sio kwamba tuitakasa. Kaburi ni kaburi, lakini ni nyumba Muislamu. Siku nyingine Mtume alipita kaona kaburi imefukulika kidogo, umedhihiri mfupa wa ile kaburi, kwamba utukue ni muuzike, wala msiuvunde. Kasru azmi almayiti ka kasrihi haya, ule mfupa wake ukiuvunja ni kama kumvunja naye mwenye uhai. Hii zitu zina hatari, lazima zichungwe. Na tukizichunga sio kwamba twazikadisi, twazitakasa, twazifanya, hapana, ni heshima. Kisa katika jumla kuzuru faida yake baada ya kukumbuka akhira, huyu tunamzuru nani? Kafanya hayo uliyozungumza wewe. Tujiulize na sisi tumefanya nini? Ndio faida ya ziara. Naam, kusoma kiko kisomo, ikiwa ni kaburini, hata nyumbani ukafanya kisomo ukamkusudia uliomkusudia, insha Allah taala kitamfikia. Na hapa tukifanya ni sawa sawa, lakini yataka tuweke katika ubongo wetu maana ya Mtume kwanza kuwakataza masahaba zake, kisa kawaruhusu. Sababu ya kuwakataza ilikuwa ni nini, na mpaka amewaruhusu ilikuwa ni nini? Sisi wenyewe tuweza kugundua. Tukumbuka akhira. Kukumbuka akhira ina maana mengi sana. Nataka niwe na ibada ndio akhira nifae. Huyu amekufa na mimi nitakufa mpaka mwisho. Basi na alhamdulillah, miongoni mwa faida ya dhikrayati hizi, makumbusho ya Ali Badawi, ni kupatikana na mambo kama haya, kupatikana mihadhara misikitini, watu wakatukua hii swala huku swaliwa namna hii, baada ya swala kuna uradi, uradi huu unatoka wapi? Unatoka Riyadhul Janna kwa Habib Saleh. Yani huwa ni sampuli ya kutangaza elimu. Ilikuwa sisi tuingie kibulani haswa, lakini nafikiri katika losalishan sisi pia wazidi kuona watu taalimi fiili, taalimi ya kitendo. Tumeswali, baada ya kuswali tumeleta uradi, wardul latif ile yatoka kwa mwenyewe Alhabibi Abdullah bin Ali al-Haddad, na si uradi wake ule, yeye ameukusanya ni nyiradi za Mtume zile zote na aya za Qur'ani, kina lau anzalna hadha al-Qur'an ala jabalin qul huwallahu, zinazosoma qul a'udhu bi kisa a'udhu bika kalimati llahi tamati min sharri ma khalaqa bismillahi alladhi, zote zile ni za Mtume mwenyewe. Sasa tukizileta twaleta kitu tumekipata kwa Habib Saleh, na Habib Saleh kakipata kwa Habib Ali al-Habshi, na Habib Ali al-Habshi kwa mapokezi yake mpaka kwa Mtume. Ndio faida ya Alibadawin. Basi tufanyeni ziara hapa, tukisha kuondoka ziara, lakini Allah Allah, hapa mahala hapastahiki kwa namna hii ni ziara kama hii, wala si lazima ijengewe matabuti na majiwe na makuba, lakini ni safi na kusingie hayawani, na ikiwa na nafasi ile labda kwa siku za mbele itatakiwa tupunguze boma hili iwe haingii uchafu wala manyasi manyasi, na Mwenyezi Mungu atatuwafiki.